Kwa takriban wiki sasa, jina la Mkurugenzi Mkuu wa Idara ya Usalama wa Taifa Bwana Selemani Mombo limetawala sana katika maongezi ya Watanzania kwenye mitandao ya kijamii. Na kutokana na sababu hiyo, ilitarajiwa kwamba press conference iliyofanywa na Balozi Humphrey Polepole jana usiku ingegusia swala hilo, kwa sababu awali Balozi Polepole alieleza kwamba ana jambo moja zito ambalo alitarajia kuliongelea kwenye hiyo press conference yake. Hata hivyo, press conference hiyo ilichelewa, lakini katika mengi aliongelea hakugusia kuhusu hilo swala la Bwana Mombo. Sasa makala hii inagusia kwa kifupi kuhusiana na swala hilo la Bwana Mombo, muktadha ukoje na hizo taarifa zimesambaa kivipi na pengine ukweli ukoje, lakini pia itagusia kwa kifupi alichoongea Balozi Polepole hapo jana usiku. Kwa hiyo kwa kifupi kabisa kuhusiana na taarifa za Bwana Mombo zilianza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii takriban siku 6 zilizopita, na yayumkinika kusema mmoja wa watu wa awali kuongelea swala hilo alikuwa ni mtu mmoja maarufu mtandaoni anafahamika kama Sativa, na aliandika katika akaunti yake kwenye mtandao wa kijamii wa X, zamani Twitter, hapa namnukuu akisema, Selemani Mombo, mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa, hatunaye tangu jana. Anakaweka kwenye mabano, yupo kwenye friji. Mbona hamtangazi? Tunajua yupo Anadolu Medical Center Gebze, Uturuki. Semeni taifa lifurahi, lifurahi walao. Akamalizia kwa kusema tutakuwepo, na akaweka picha ya Bwana Mombo katika hiyo tweet yake. Hii ilikuwa ni tarehe 15 ya mwezi huu wa 8 mwaka 2025. Baada ya hiyo, siku moja baadaye, mwanaharakati maarufu Maria Sarungi naye aliweka tweet ambayo ilihusiana na swala hilo la Bwana Mombo, na aliandika DG TISS Suleiman Mombo yuko wapi? Akaandika, tuache mzaha, this is serious. Mkurugenzi mkuu wa idara nyeti ambacho ni chombo muhimu ya usalama ni mtu muhimu. Ni masaa 24 tunasoma na kusikia tetesi kuwa anaumwa, mara mahututi, mara kapata nafuu. Ni vyema hii sintofahamu ikaondolewa na msitudanganye kama wakati wa Magufuli. Kuumwa ni ubinadamu, au mnaogopa public reaction? Anyway, taarifa sahihi muhimu, tuambiwe Mombo yuko wapi. Akaweka alama ya reli, tutaelewana tu. Baadaye tena kukawa na tweet nyingine kutoka kwa akaunti ya inayofahamika kama Tanzania Leaks. Hii mara nyingi inazungumzia kuhusu masuala ya Tanzania, na hii iliandika breaking. Hii ilikuwa ni tarehe 16 hiyo hiyo kama ambayo Maria Sarungi naye alikuwa ametweet, na hii ya Tanzania Leaks iliandika breaking, mkurugenzi wa usalama wa taifa Suleiman Abubakar Mombo amepewa sumu, yuko nje ya nchi kwa ajili ya matibabu, hali yake ni mbaya. Weka alama ya reli, Tanzania Leaks. Baada ya taarifa hiyo kukawa na tweet ya hivi karibuni kabisa kuhusiana na swala, na hii tweet imesambaa sana, ukipita kwenye mitandao ya kijamii utakutana nayo, ni ya huyo huyo Sativa ambaye aliandika, mnakumbuka niliwapa ile kuwa DGIS, yani mkuu wa usalama wa taifa kwenye mabano, Mombo kafariki. Ile habari si ya uongo, huyu pichani ndiye mkuu mpya wa usalama wa taifa, subirini tangazo rasmi. Kiuhalisia nchi ipo kwenye heka heka, nyie ndio mmezubaa, tutakuwepo. Ndio kaandika hivyo, na pia katika tweet hiyo kulikuwa na picha hapo ya mtu mmoja. Baadaye huyo Tanzania Leaks akaandika kwamba huyu ni James Kaji, alikuwa mkuu wa Presidential Security, baadaye mkuu wa wilaya, kitengo cha madawa ya kulevya, na sasa ni bosi wa NIDA, yani ni afisa kipenyo. Sasa picha kweli iliyowekwa hapo ni ya bwana mmoja anayefahamika kama James Kaji, na kweli ameshika nyadhifa hizi zilizotajwa. Kwa hiyo hizi ndio taarifa kubwa zaidi ambazo zimekuwepo kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na swala la bwana Mombo. Binafsi nimeulizwa na watu wengi sana kuhusiana na nini kinachoendelea kuhusiana na afya ya Bwana Mombo, kama ni kweli anaumwa, kama ni kweli amefariki kama alivyodai huyo Sativa, au mazingira yakoje. Na nitaeleza mwishoni mwa makala hii nini ninachokifahamu. Kwa hiyo jana kulikuwa na matarajio makubwa kwamba Balozi Humphrey Polepole angeongelea swala hili la balozi la Bwana Mombo, hasa kutokana na uzito wa swala lenyewe na mazingira yaliyopo muda huu, kwamba kama ni kweli anaumwa, lakini sio tu kuumwa, kwa sababu kuna taarifa hizo kwamba amenyweshwa sumu, wengine ndio hivyo wanasema kwamba ameshatangulia mbele za haki. Kwa hiyo kulikuwa na matarajio makubwa kwamba Bwana Polepole angeongelea hili. Hata hivyo, katika press conference yake ya jana, ambayo nilivyosema awali, ilichelewa sana, kwa sababu mwanzoni alitarajiwa kufanya press conference saa 2 usiku kwa saa za Tanzania, na akaja kaifanya baadaye sana. Mimi nimeiona kwa takriban ilikuwa majira kama saa 6 usiku kwa huko, nadhani ilikuwa masaa 2 mbele ya muda aliyosema kwamba angeifanya. Huenda ilikuwa ni mbinu tu ya kuwakwepa hao watu ambao walikuwa wanajaribu kuidhibiti, kwa sababu pia kulikuwa na taarifa kwamba baadhi ya mitandao ya kijamii huko Tanzania ilikuwa imedhibitiwa, kwa sababu Balozi Polepole alishatangaza awali kama siku moja kabla kwamba atafanya press conference, na watu wengi walitarajia kwamba itadhibitiwa. Kwa hiyo inawezekana kuchelewa huko kulitokana na jitihada zake za kuwahadaa hao watesi wake, na kama katika hilo amefanikiwa, kwa sababu press conference imefanyika vizuri na kusikia. Lakini swala la Bwana Mombo halikuongelewa. Kwa kifupi, aliongelea si mageni na sio tofauti na mengine. Alizungumzia kuhusu mchakato wa kupata mgombea wa urais kwa tiketi ya CCM, na ambaye mgombea ni Rais Samia Suluhu Hassan, na hili ameshaliongelea mara kadhaa kwamba mchakato huu ulikuwa ni warafu, haukuwa sahihi. Lakini labda pengine zito zaidi mawili makubwa kwa mtizamo wangu ambaye aliyagusia katika maongezi yake jana ni kwanza kusema kwamba Rais Samia Suluhu Hassan amezungukwa na hao wanaoitwa wanamtandao, kwamba wanamtumia, wamemweka mtukati na vitu kama hivyo, na akaeleza mazingira mbalimbali ambapo kusema maamuzi mbalimbali yanayofanywa kwa hivi sasa yanatokana na shinikizo la wana mtandao. Hata hivyo, nadhani kitu ambacho ameshindwa kueleza ni kwamba kwa nini Rais Samia Suluhu, kama ni kweli kwamba yuko amedhibitiwa na hao wanamtandao, ni kwamba kwa nini amekubali kudhibitiwa na wanamtandao? Kwa sababu rais ana nguvu kubwa, ana mamlaka makubwa, ana vyombo vyenye uwezo mkubwa, na hata kama hao wanamtandao ni watu wenye nguvu kiasi gani, lakini katika nafasi yake angeweza kukabiliana na hilo. Kwa hiyo aliridhia kwa hiari yake, au kulikuwa na shinikizo lililomfanya alazimike kukubali matakwa yao na vitu kama hivyo. Na je, katika huku kufahamu, kwa sababu Balozi Polepole amekuwa akijaribu kuonyesha kwamba hawa wanamtandao huko mbeleni watakuja kumgeuka Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa kama ni anapewa tahadhari hizi, yeye kwa nini hazifanyii kazi? Kwa hiyo pengine haya ni maswali na majibu ambayo yatakuja kupatikana, maswali ambayo pengine hayana majibu au kama majibu yapo yatakuja kupatikana huko mbele ya safari. Kwa hiyo hili moja. La pili ambalo pengine hili ni la muhimu sana, aliongelea kuhusu mfumo wa uchaguzi, kwamba sio mfumo kwa maana ya utaratibu wa kupiga kura. Alisema kwamba kuna mfumo ambao umeunganishwa, yani kama nyaya vile zimeunganishwa kati ya NIDA, Tume ya Taifa ya Uchaguzi na CCM. Ni kwamba kama kuna kebo moja kubwa iko CCM imekwenda kwenye mifumo mbalimbali, imekwenda NIDA, imekwenda Tume ya Taifa ya Uchaguzi, imepita huko kwenye maeneo mawilayani huko kote ambako mfumo huo Balozi Polepole ameomba msamaha kwa Watanzania kwa sababu kwa tafsiri ya haraka haraka ni kama ni mfumo unaotumiwa kwenye hujuma za wakati wa uchaguzi. Kwamba ni, na akasema kwamba muasisi wa mfumo huo alikuwa ni mkurugenzi mkuu wa idara ya usalama wa taifa huko nyuma, Balozi Kipilimba, kwamba ndio alikuwa na utaalamu wa masuala haya, na kweli kabla ya kuteuliwa kuwa mkurugenzi wa usalama wa taifa, Balozi Kipilimba alikuwa mtumishi wa serikali kwenye hiyo Tume ya Taifa ya Uchaguzi na alikuwa ni mtaalamu wa IT. Huyu bwana ni mtaalamu wa IT. Kwa hiyo wanasema kuwa huyu ndio aliyeunda huo mfumo, lakini kwa mujibu wa Balozi Polepole mfumo huo sasa unatumika kwa manufaa ya CCM, na akasisitiza kuhusu umuhimu wa watu wa upinzani kujaribu kufuatilia kuhusiana na hili. Sasa ushauri ni mzuri, lakini ni wa kinadharia. Hao wapinzani wanawezaje kuwa na access ya kitu ambacho hata hawajui Kiko wapi au kinafanya kazi namna gani. Vitu kama hivi nataka watu wazalendo ambao wanaweza kujitokeza hadharani kueleza kwamba kuna hiki na hiki na kile, na ukizingatia kwamba uchaguzi wenyewe wanataka kufanya takriban miezi miwili kutoka sasa, and less than 2 months actually, ni vigumu kwa kweli kudhibiti, lakini yeye alisema ni muhimu kwamba hakutokuwa na uchaguzi kwa sababu kwa upande mmoja kuna huo mfumo wa kuiba kura, lakini pili ni aina ya uchaguzi wa ovyo kabisa ambao unatarajiwa kufanyika kwa empower Chaumma, kile chama cha ubwabwa, lakini pia kuna ACT Wazalendo ambaye yeye anasema kwamba ni chama kilichotengenezwa na mfumo, na akaenda mbali na kudai kwamba hii project ya Chaumma na ACT Wazalendo ni project iliyofanywa na hao watu wa mtandao. Kwa hiyo haya ndio mengi kati ya machache kati ya mengi ambayo Balozi Polepole aliongelea jana. Kwa kifupi, hakukuwa na kubwa zaidi kama alivyoahidi, na wengi walidhani kwamba hilo kubwa labda angegusia kuhusu swala la afya ya Bwana Mombo. Nikirudi kuhusiana na swala la afya ya Bwana Mombo na hizo tetesi zilizoko huko mtandaoni, binafsi kama nilivyosema, nimeulizwa na watu wengi na wengi walikuwa wanataka kufahamu ukweli kuhusiana na hilo. Binafsi niko katika wakati mgumu kuongelea swala hili kwa sababu kubwa mbili, lakini moja ni ya msingi zaidi. Mimi ninafahamiana na Bwana Mombo na kufahamiana kwetu si wakati huo akiwa mkurugenzi, isije kaleta matatizo. Nilifahamiana naye kwa sababu sijawahi kuficha kuwa niliwahi kuwa mtumishi wa idara ya usalama wa taifa. Kwa hiyo tulifahamiana, tulifanya kazi vizuri na ni mtu ambaye sikuwa na matatizo naye. Tukapoteana kwa miaka mingi mpaka baadaye kuja kuteuliwa kuja kuwa mkurugenzi wa usalama wa taifa. Sijawahi kuwa na mawasiliano naye katika miaka ya hivi karibuni. Kwa kibinadamu, kutokana na kufahamiana naye kama afisa mwenzangu wa zamani, yani mimi nikiwa wa zamani, ninakuwa na wajibu wa kuheshimu baadhi ya vitu, na ni kwa muktadha huo ni vema kusubiri taarifa rasmi kuhusiana na afya yake, endapo taarifa zinazozungumzwa ni za kweli au ni uzushi. Nadhani tuupe muda wakati na ukweli utakuja kufahamika, lakini ni muhimu pia kuwa makini tunapozungumzia masuala yanayohusu afya za watu. Natoa mfano huu kwa sababu mimi nilikuwa mtu wa kwanza kuripoti kuhusu kifo cha Rais John Pombe Magufuli, na niliripoti kabla kuhusu afya yake kwamba anaumwa, na tarehe 12 ya mwezi wa 3 mwaka 2021 niliripoti kuwa amefariki. Nilipata matatizo makubwa sana kwa sababu niliripoti wakati hata watu wa karibu wa rais walikuwa hawafahamu kuhusu hilo. Lakini nilifikia tu hatua ya kuripoti baada ya kujiridhisha 100% kwamba taarifa ninayotoa isije kesho ikaje ikasababisha matatizo. Na sikuwa mtu sahihi sana wa kutoa zile taarifa kwa sababu tulikuwa baadhi yetu watu ambao tulikuwa tukiandamwa na utawala wa Rais Magufuli. Kwa hiyo baadhi ya watu walidhani kwamba nimetoa taarifa hii kutokana na chuki na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hata katika hili la sasa kuna watu wana matarajio kwamba labda nitakurupuka kusema kitu fulani kwa sababu labda naichukia idara ya usalama. Mimi sina tatizo na idara ya usalama wa taifa, nina matatizo ya baadhi ya watumishi na wa taasisi hiyo. Kwa hiyo ninachoweza kusema, na pengine hili itawa disappoint baadhi ya watu wakitarajia, kwa sababu watu wengi wanadhani labda mimi ni chanzo cha kuaminika za taarifa kuhusu hili, lakini kuna nafasi ya, kuna wajibu wa kuhabarisha umma, lakini pia kuna wajibu wa kibinadamu wa kiutu. Kwa hiyo katika hili, endapo mazingira yataruhusu kueleza nini ninachofahamu, nafahamu maendeleo kadhaa kuhusiana na swala hilo, lakini nitaongea pale tu ambapo itakuwa ni muafaka kibinadamu, lakini pia kitaaluma. Nina wajibu wa kitaaluma ambao ninatakiwa kuzingatia. Naomba radhi endapo kuna mtu yote nitamkwaza katika hili, lakini I have a responsibility kwangu mimi mwenyewe binafsi na kwa watu ambao ninaheshimiana nao. Basi ni washukuru kwa kunisikiliza katika muda wote huu. Niwatakie wikendi njema, asanteni na kwaherini.